Hand.
Matthew chapter 17. Matthew chapter 17 verse 27. Lakini tusije tukawakwaza. Enenda baharini ukatupe ndoano, ukatoe samaki yule ashukaye wa kwanza, na ukifumbua mdomo wake utatoa sekeli. Ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Praise be to God. Let tuangalie hii Biblia yangu mzee nayo inasema nini. God bless you Brafin kwa Biblia umeniombea, niliombea na nikasema may God lift you. Lakini kusudi tusiwakwaze, nenda ziwani ukatupe ndoana, chukua samaki wa kwanza atakaye naswa, fungua kinywa chake na ndani utakuta fedha taslimu. Sema fedha taslimu ya zaka, ichukua ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. But we do not want to offend these people. So go to the lake and draw into a line, pull up the first fish you hook, and in its mouth you will find a coin worthy enough to my temple tax, and you are take it and pay them our taxes. Everlasting Father, in the name of Jesus Christ, I say thank you because of your word. As I'm going to speak your word to your sons and your daughters, my Father, perform miracle the way you performed it this day. You sent Peter to the lake to hook up the fish. Lord, and you told him he will find a money enough to pay. Use me as your vessel for the glory and honor of your holy name. In Jesus' mighty name we do pray and we believe together. Mtu aseme amina. Yesu Kristo alikuwa katika dunia hii kama sisi tuko hii dunia ya Zakayo. Yeye alikuwa kwa hii dunia na ilikuwa inabidi atoe ushuru. Sasa ushuru ilipoitishwa, Yesu Kristo akasema ili tusiwakwase, enda katika bahari, samaki utapata wa kwanza ukiwa na ndoano, huyo samaki utamtoa. Ndani ya huyo samaki utapata shekeli, ndani ya hiyo samaki utapata fedha, ndani ya hiyo samaki utapata pesa inayotosha kutoa kodi yako na kodi yangu, ili tusije tukawakwasa. Yesu alilipa kodi. Sasa unashangaa Wakenya wataki kulipa kodi, sijui wanataka nini. Yesu akasema Kaisari apewe yake na Mungu apewe yake. Leo hii nimekuja nikuambie there is something we call miracle money. Inua mikono, sema miracle money.
Miracle money.
Sema kwa nguvu, miracle money.
Miracle money.
Locate me now.
Locate me.
Jesus was the first person to perform miracle money. He sent Peter to the sea and told Peter, go and hook up the fish. The fish, you will get it first. Inside the mouth of that fish, remove the silver, remove the gold, remove the money. It will be enough for you to pay your tax, also to pay my tax. When you pay, we will not offend them.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Today I want to declare financial breakthrough. I want to declare financial breakthrough. There was a time I was declaring miracle money. One person told me, where money will come from, if you will not work, you cannot get money. I want to console that person, nimwambia kwamba Jesus did miracle money. Jesus did miracle money. And through mandate Jesus has given me as a prophet and apostle of Jesus Christ. Today I declare financial breakthrough. Today I declare money to locate your account. Today I declare money to locate your account. In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Less than 24 hours, money will locate your account.
Less than 24 hours, money will locate your account, your family bank, cooperative bank, Equity Bank, M-Pesa Bank. Money will locate in the mighty name of Jesus. That day Jesus told Peter, so that we may not offend this Zakayo, this tax, we may not offend them. Go to the lake, go to the sea, with your ndoano, with your hook, the first fish you will get, remove inside that, the mouth of that fish, remove money and go pay my tax and pay yours. I want to tell you, when you will get money, don't eat those money alone. Bring other money to pay tax of Jesus. Bring other money to the altar. Do not eat the money alone. Usikule peke yako. Peter akaambiwa na Yesu, usilipe peke yako, enda ulipe na unikuje unilipie na mimi. Unajua wakati unaleta sadaka kwa madhabahu, unalipa kodi ya mbinguni, unalipia Mungu kodi, unalipa kanisa ya Bwana. Inapolipa kanisa ya Bwana, your life will never be the same again. Today I declare miracle money. Let the money overflow over your account. I declare speed, speed over your finances. I declare speed over your finances. I declare speed over your money. Inua mikono, sema speed over my finances. Sema speed over my income. Sema speed. Unajua speed ni ile ya pesa kuja haraka. Oshakatalamazi eketelemande. Uinuliwe Bwana. Kuna kamtu niliona kwa Facebook aniambia, uende ufanye kazi, where the money will come from. We are not the people of this world. We are the people of heaven. The other day I told you, we are ambassadors of God and we cannot be paid by Kenyan money. Where the ambassador of America, he is paid by currency of America. He is paid by United States dollars. He is not paid by Kenyan money. So we are ambassadors of heaven. We will be paid by the currency of heaven. We will be paid by talents of heaven. Tutalipwa na pesa ya mbinguni. Mungu atanyesha mvua ya pesa. Mungu atanyesha mvua ya baraka. Then Yesu akaambia Peter, nitawafanya wavuvi wa watu. Hatutaenda kuvua samaki. Hiyo biashara yako kuna watu watakuja wakununue, wainue. Yesu anakufanya wavuvi wa watu. Hiyo biashara unaenda kuweka, watu wanaenda kuja kwa hiyo biashara. Kama ni sisi wachungaji, washirika watajaa kwa kanisa na watainua dhabihu zao na watatumikia Bwana. Yesu Kristo akasema, nitawafanya wavuvi wa watu. Leo hii kuna neema unaenda kufanywa na Yesu. Hautaenda baharini tena. Kama uko na biashara, Yesu anakupatia ndoano. Sema ndoano. Yesu anakupea ndoano ya kuvuruta customer kwa biashara yako. Yesu anakupea ndoano ya kuvuruta favor kwa maisha yako. Yesu anakupea ndoano ya kuattract watu kutoka mbali wakija kwa maisha yako. Inua mikono, sema haleluya. Haleluya. Kuja uchukue kanisa wakiinua mikono wakisema haleluya. Haleluya. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Haleluya. Inua mikono, sema it is possible. Sema inawezekana. Inawezekana. Maisha yangu ikabadilike. Maisha yangu ikabadilike. Kila mtu asimame aruka aseme inawezekana. Oh, Yesu anakufanya kuwa mvuvi wa watu, mtumishi wa Bwana. Kutoka leo watu watakufuata ukihubiri, watu watakufuata vile Ezekieli amefuatwa. Watu wanaenda kumulika kwa kanisa, watu wanaenda kumulika kwa maisha yako. Hiyo biashara yako inaenda kupanuka, hiyo biashara yako inaenda kuinulika, Nataka nikuambie Bwana anainua mtu. Unakaa maisha ya kung'ang'ana. Kutoka leo utashindwa kulipa pesa ya nyumba, renti ya nyumba utashindwa, hautashindwa kusomesha watoto. Ni kwa maana Mungu anasema ya kwamba anakupea ndoano ya kuvuruta watu katika maisha yako. Amen. Ndoano. Umesikia Pastor Justin akisema ya kwamba Reverend Justin amesema walikuwa wanakula chakula mzuri, mtu akajificha hapo katikati. Ninakutafsiria ndoto yako, uko na msaada ya watu. Huyo mtu alikula kwa jina yako. Kuna watu watakula wakikufuata, kuna watu wataona Mungu. Utanenea watu baraka na itakuwa si mwizi wa baraka, ni mtu alitumia your favor because you have ndoano. Yesu Kristo akatuma Peter, akatumia favor ya Yesu kulipa kodi yake na ya Yesu. Nataka nikuambie leo hii kutakuwa na mamillionaires in this church. In this church kutakuwa na mamillionaires, na usishindwe kulipia Yesu kodi. Sina watu kuwaombea wabarikiwe. Basa kila saa ni kuitisha, si kuitisha, ni command. Sema command. Go and take that money, pay my tax and you are. Yesu alimwambia lipa yangu kwanza. Sasa wewe ukipata pesa unatoanga sadaka ama unakula? Unakula omena Eunice. Bwana Yesu asifiwe. Unajipiga kanyama, wacha kwanza nijiunde. Remember God. Remember God, your God, your Father. When you will put God in first priority, God will put you in first priority. Kama utaweka Mungu mahali pa kwanza, na yeye atakuweka mahali pa kwanza. Nataka nikuambie hivi, mark my words. From today, money will reign over your life. Like a rain. Itanyesha kama mvua ya mafuriko. Watu wataanza kukosa kukuelewa. Wataanza kusema huyu jamaa ni wa Illuminati. Ora makande rimazea. Neema ya Bwana inashuka. Oh my Father. Acha nikwambie kwamba Mungu atakubariki. Mungu atakuinua. Umewahi teseka wewe? Umewahi fungiwa nyumba ya ngiri 1,200? Kuna siku tulihama kila mwezi na mke wangu na ako na watoto wadogo. Lakini Bwana akawa ananiambia siku moja nitakupea nyumba yako, siku moja nitakubadilishia maisha. Watu wakawa wanatuchekelea, waliotuchekelea wakati tumeinuliwa wameanza kutuita wa Illuminati. Ukitii sauti ya Mungu. Juzi tulipohamia hapa sikuwa na pesa ya kulipa nyumba yangu. Mungu akanitumia mama kutoka UK, anaitwa Princess Sharon. The woman, mtoto wake ni mgonjwa, nataka tumuombee leo. Ako na liver yake iko na shida, na jana akaniambia kidney, ako na stone, sijui stone kidney. Naomba Mungu aende tu huko UK London, wametuacha na masaa 2 kwao sasa ni saa 6. Kwao ni saa 6 sasa. Mungu atembelee hata kwa hiyo kanisa huyo mama huwa anaenda. Aguse huyo mtoto. Hata sikujua huyo mama alitokea wapi. Hata leo ndio nikasema Mungu wewe ni wa ajabu. Unaniletea, kuna wakati wa corona aliniletea muhindi. Muhindi alisimama nami kabisa. Akaniletea wa Australia akasimama na mimi kabisa. Akaniletea wa US akasimama na mimi. Akaniletea mwingine wa US akasimama. Sasa ameniambia utakula ya UK. Inua mikono, pokea dollars, pokea euros, pokea pound, receive sterling pound, receive euros, receive USA dollars, Canadian dollars. Pokea pesa hata ya huko Kongo.
Ya God. Oshakatalamaseke. Inua mikono, sema, "Money locate me."
Money locate me.
In terms of dollars, euros, pounds,
In terms of dollars, euros, pounds,
Canadian dollars,
Canadian dollars, rand, naira, Kenyan shilling,
rand, naira, Kenyan money, Kenya shillings. Locate me.
Locate me.
Money, locate me.
Money, Locate me.
Receive it now.
Amen.
Receive now.
Amen.
Receive now.
Amen.
In the name of Jesus Christ. The miracle will happen to somebody here. Danu, najua Danu amekuwa akinifollow Facebook. Ukiona tunaweka miracle money, naona Danu, amen. Wakati wa mafuriko ametumiwa sadaka mzuri na watu wa juu. Sijui wanaitwa More. More. So Danu anajua miracle. Danu, simama, sema, "I receive million." Katika jina. Uliona ile kiatu alikuwa amevaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka Bezi akaikombe na akasema, "Uliona ndani vile alikuwa?" Nikasema ni mafuta. Pokea mafuta. Pokea upako. Pokea neema. Pokea kibali. Pokea utukufu wa Bwana. Inawezekana. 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 Mungu ameniambia uliendesha gari na umeweka license mfuko. Anza kufanya ma interview, interview ama ni ma practice. Sasa nitaanza kuchukua gari, naita pasa, tunatembea huku kidogo, kwa maana our car is coming.
Amen.
Our car is coming.
Amen.
Gari yetu ya familia inakuja ya kuhubiri Injili.
Amen.
Na Bwana pia akubariki. Najua unajiuliza, "Pastor, inawezekana?" Nimekuambia leo tumeweka hesabu ya tenti ya watu 200,000, hata 200,000 tunafikia katika jina la Yesu. Ulimi wangu unateleza kuingia kwa mahali Mungu anataka. Oh, tenti ya watu 200 nimeambiwa ni 189,000. Hiyo ni kama 190. Kuna mtu nilitaka anisupport, ameniambia, "We will see. God will do a miracle." And I believe God will do a miracle. Na huyo mtu ni wa Kenya. Ni mtu wa Kenya. Mkubwa kwa serikali akaniambia, "I will do something and I know God will do something." Na mimi nikamwambia, "God bless you. Our God is good God. Our God is good." Hakukubali Peter ashikwe na tax collectors, ashikwe na Zakayo. Hatakubali basi Zakayo atushike. Atatusaidia. Oh my Father. Shele makata libazeka. Shalabazekete. Hata yeye anajua anaitwa Zakayo, nimeona wa kanisa akisema, "Wameniita Zakayo." Hautaandamana wewe.
Amen.
Hautaandamana. Tumeandamana mbinguni. Tumeandamana mbinguni. Yeah. Woo. Tumeandamana mbinguni. Wakati umekuwa ukiomba, Roho wa Bwana ameniambia, tumeandamana.
Amen.
Tumeandamana. Pesa inaenda kuachiliwa. Ora Masaya 74 table.